Na shirika la kimataifa lisilokuwa la kiserikali International Rescue Committee IRC limetoa tahadhari kuwa ukame unaoendelea kushuhudiwa nchini utawaacha Wakenya na hali mbaya zaidi. Kwenye ujumbe wake mwishoni mwa Februari, IRC ilitahadharisha kuwa jumla watu milioni 5.4 wataumizwa vikali na njaa katika mwezi Machi mpaka Juni mwaka huu, milioni 1.2 wakiwa katika hali mbaya zaidi, kwani hali ya ukame inaendelea kuwa mbaya. Na kuacha na mahojiano ambaye mwanahabari wetu Dickens Luvanda alifanya naye Boniface Odhiambo, afisa wa International Rescue Committee IRC.
Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Dira Hope TV katika mahojiano ya leo, ambapo leo tuna Boniface Odhiambo ambaye ni afisa kutoka katika shirika la kimataifa la International Rescue Committee. Leo basi akiwa tayari kuzungumzia kuhusu suala la janga la ukame na ukosefu wa mvua na njaa ambayo basi imeendelea kuwataabisha maelfu na mamilioni ya Wakenya humu nchini. Karibu sana Bwana Boniface, labda tuelezee tu hali halisi mashinani ama hali halisi katika vijiji katika baadhi ya kaunti humu nchini kuhusu swala la ukame.
Asante. Kwa kuzungumza na kuangalia ile hali ya ukame imeathiri sana sana wale wakaaji wa ile vitongoji ambao kumehusika na ukame. Tunaona ya kwamba karibu takriban watu milioni 5.4 ambao wanatarajiwa kuathirika zaidi kati ya mwezi wa Machi hadi mwezi wa June 2023. Na kwa hivyo sasa kama shirika la kimataifa ya International Rescue Committee tunaangaza kwamba tunataka kuhakikisha ya kuwa hawa watu wanapata usaidizi sana sana kwa hali ya chakula, kwa ile hali ya maji na kile hali ya kuhakikisha ya kwamba hao wenyewe wasipoteze yale mali ambayo yako nayo. Sana sana umejua wale ambao wako upande huo ni wafugaji, wako na ng'ombe na hao mifugaji wao wanataka kuhakikisha ya kuwa wamepata maisha mema na hao ndio wanaweza kuwasaidia kwa maisha ya baadaye. Kwa hivyo ukiangalia kwa hali ya nchi na ile hali ya ukame ambayo imeleta tatizo sana kwa wakati huu, ni kuwa watu wengi sana sana wamama, watoto, wale wamama wajawazito wameathirika zaidi, kwa sababu hao unapata hawana wale nguvu ya kujitumikia kufanya kazi, na kwa sababu shirika letu linaangamiza ya kuwa tuwashughulikie ili wapate usaidizi.
Umesema kwamba ni watu milioni Wakenya milioni 5.4 ambao wanatarajiwa kuwa na kuathirika na njaa kali kati ya mwezi Machi mpaka Juni 2020. Hiyo ni Kenya kwa ujumla ama pia ni mpaka nje ya Kenya?
Hiyo tuangalia Kenya kwa ujumla na kuona ile upande tunasema Horn of Africa, ni kwa sababu ukiangalia kwa hiyo takriban na kulingana na ile shirika la National Drought and Management Authority, wale wasimamizi wa kuangalia hali ya anga, kuangalia vile mambo ya ukame kutakuwa hapo mbeleni, wanatupatia hiyo takriban ya Kenya yenyewe. Kwanza kwa hiyo takriban ya ile wale ambao wanaishi Kenya, na kwa kulingana na hiyo ripoti tunaangalia tukishirikiana na wale maserikali ya kimataifa na sana sana ya county, tuone vile tunaweza kuhudumia au wenye ambao tunaangalia kama wataathirika zaidi wakati huo. Sana hiyo ripoti ni sana sana ni wale ambao wako nchini Kenya.
Naam. Si Kenya tu pekee ambayo imeathirika na janga la ukame. Mataifa jirani kama vile Sudan Kusini, Somalia, Ethiopia pia za pambana sana na swala la janga la ukame. Ripoti zasema kwamba ni ukame ambao haujashuhudiwa kwa miaka 40 iliyopita. Ni jambo gani ambalo Kenya pamoja na majirani zake hawajafanya ama wanafanya ambalo basi lasababisha ukame huu?
Kwa kweli kabisa ukiangalia vile hali yamekuwa kwa siku zilizopita, kwa kuangalia wakati huu wanasema hii ni mara ya sita ya kuona kuwa ile mvua yenye tunapata kwa ile msimu mrefu ile ya mvua hii itakuwa ya chini zaidi mara ya sita, kumaanisha yale tano yaliyopita pia mvua imepatikana ile ya chini kabisa.
Kuna ukiangalia ile hali ya kufanya wale ambao wanafanya farming wanategemea sana mvua ili kutengeneza mashamba ili wapate chakula. So ukiangalia Kenya na ile mataifa ambayo ni majirani yao kwa wakati huu, hii mvua yenye tunategemea kufanya ile farming, ile kilimo unapata inakuwa ya chini zaidi na tuwezi kuzilisha zaidi. Na pia angalia hali ya anga, tunaangalia climate change pia imeathiriki sana hali ya kupata chakula, na hiyo imesababisha watu wengi kuangalia ile hali ya maisha yao ya kupata maji, kufuga wanyama na pia kuangalia zaidi ya maisha na joto imeongezeka. Hizo zote zinaleta changamoto zaidi kuhakikisha kuwa chakula yapatikane ya kutosha. Kwa hivyo hayo hali ya anga na pia kuangalia vile mvua pia imekuwa chini zaidi inasababisha zaidi watu wengi wanaathirika na ukame.
Kwa hivyo kuna zoezi ama mipango fulani ambayo IRC yajihusisha nayo ili kuwasaidia baadhi ya familia mashinani.
Kweli kabisa, kama International Rescue Committee, lengo letu kuu ni kuhakikisha wale ambao wanaathirika na janga kama hili, sana sana la ukame, yamesaidika. Kwa sasa IRC ako na miradi ya kwanza kuhakikisha kuwa wale ambao wameathirika na ukame wamepata usaidizi kulingana na hali ya afya, sana sana afya ya watoto ambao waathirika zaidi, wale wako chini ya miaka 5. Na pia tunaangalia wamama ambao wanataka wapate usaidizi, sana sana wale wako wajawazito, wapate hali ya afya mzuri, kuhudumiwa. Tulishirikiana na serikali ya kaunti ili kuona kuwa wameshughulikiwa. Na kwa hivyo pia tunafanya elimu kwa jamii ili kuona vile wanaweza pia kujimudu, kwa sababu pia tunaona pia zile maugonjwa kama kolera yazidi, na pia kuhakikisha ile maji yenye wanatumia wanashughulikia ili ikuwe ile maji wakitumia kinyumbani si inaleta na madhara zaidi, wanaweza kujisaidia kwa ile hali inaweza kuwasaidia au wenyewe. Na kwa hivyo kama shirika la International Rescue Committee ni lengo letu kuona kuwa tumewasaidia kwa ile wakati ambao wanataka hiyo usaidizi.
Kuna mazoea fulani ambayo mataifa mengi, hasa serikali katika mataifa mengi yanayo, Kenya ikiwa mmoja wa serikali hizo, ambapo wakati wa janga fulani, mfano kipindi hiki kama wakati wa janga hili la njaa na ukame, unapata kwa hivyo sasa serikali inatenga mfuko fulani ama hazina fulani ya pesa ili kununua chakula cha msaada, ili kununua maji, kusambaza maeneo hayo. Baada ya muda fulani kutatokea labda mvua, Mwenyezi Mungu atabariki taifa lipate mvua. Baada ya muda huo unapata kwamba kuna mafuriko sasa sehemu hizo ambazo sasa zaangamiza mifugo na mimea kidogo ambayo basi ilikuwa imeanza kumea kule yote. Mfano kama IRC, kuna hamasa ambayo inaendelea labda mashinani kuhusu ikiwa kweli mvua zitarejea, ni kipi ambacho wakazi hao ama waathiriwa hao wanapaswa kujua ama kufanya ili basi wasiweze kupata janga tena kama lingine.
Ni kweli kabisa, ni kwa vile nimesema hapo awali, kuna ile mafundisho kama shirika la International Rescue Committee yenye tunafanya kwa jamii. Kwa hivi tunatarajia wakati mvua itaanza itakuja, hiyo wakuwe tayari hiyo maji wanaweza weka ili watumie baadaye, ile wanasema water harvesting. Na pia ukiangalia pia kwa serikali wamefanya juhudi kabisa na kuhakikisha wale wamepata zile tenki tunasema mobile tanks yenye wanaweza tumia kusanya ama kusanya hayo maji ya kuweka ili waweze kuwasaidia. Ingawa ukiangalia pia hali ya maendeleo upande huo na kulingana na pia wananchi kujimudu, kunajua serikali ya kaunti ukiangalia pia wameweka ile mikakati ya kuhakikisha wakati mwingine pia wanachimba zile boreholes ili watu wanaweza kuwa pia wanatumia ile maji wakati wa ukame, na pia wakati mwingine pia wanachimba ili waweke ile maji wakati wa ukame kikuja wajisaidie. Ingawa unapata eneo kama hizo watu sana sana ni wale wa pia kufuga wanyama.
Sasa hata wakiwa na ile hali ya ukame kukuja, wanarudi penye walikuwa ama wanaenda kutafuta pali pengine. Sasa ile pia hali ya kutembea kutembea wakitafuta tuseme nyasi ya mifugo, maji ya mifugo ama maji wanatumia, unapata pia ile maeneo wanaenda hakuna ile mkakati ilishawekwa, so mahitaji tena napata inatokea. Lakini tunaangalia kuelekea mbele kama shirika la ambayo inahudumia watu kama na serikali, tutashirikiana kwa hali ya mawaidha, tuone vile tunaweza hudumia na tupunguze hii hali ya ukame isikue kali zaidi kwa jamii.
Sehemu hizo ambazo IRC inajihusisha nazo ni sehemu zipi, na labda kwa ujumla kuna idadi ya watu ama Wakenya ambao basi wameweza kuangamia ama kufariki kutokana na baa la njaa tangu kipindi kilipoanza?
Kwa vile nilianza nilisema tuna kwa wakati huu ile idadi yenye tuko nayo kwa jumla ni watu milioni 4.4 na tunatarajia watu milioni 1 zaidi kuangamizwa na ukame. Lakini kwa ile eneo yenye IRC inafanya kazi, tukiangalia Turkana County, West Pokot County, Tana River, tukiangalia Garissa County, hayo maeneo yenye tunahudumia saizi kulingana na hali ya ukame, kwa ukiangalia kwa mwaka tunahudumia karibu watu 300,000. Na ukiangalia pia tuna ile tunasema usaidizi ya dharura, emergency response, yenye pia tunapeana kwa wale ambao pengine wanataka maji, wanataka ile tunasema pesa ama ile voucher ya kutumikia, ya kujimudu wakati ile wanataka hiyo usaidizi. Na kwa hayo ukiangalia kujumiza zaidi, nile tu mahitaji yenye tunapeana ni kulingana na uwezo wetu na ile support yenye tumepata. Lakini ukiangalia zaidi wale ambao wanahitaji hiyo usaidizi ni wengi zaidi, na kwa hivyo yale maeneo ambayo tunafanya kazi ni ile tu tunahudumia wale tunaweza kulingana na ile uwezo tuko nayo ya kisirimali. Tunatarajia hapo mbeleni tunaweza pata uwezo zaidi ya kuhudumia.
Kwa sasa ushirikiano wenu na serikali kuu na serikali za kaunti zinazaa matunda?
Kweli kabisa inazaa matunda juu ukiangalia hata tukienda kufanya ile mafundisho ama tukienda kupata usaidizi, tuko pale na maofisa wa county. Kama wiki jana tulikuwa pale Garissa County, tukakuwa na mkutano mzuri zaidi, county commissioner alikuwa pale, wale wa county government wenyewe pia walikuwa pale, tukazungumza, tukaelewana zaidi, tukiendelea kufanya kazi, tushirikiane pamoja. Hivyo hivyo pia ukipata uko eneo wa West Pokot, hivyo hivyo pia ukiona wakati wa Turkana, ndio kwa sababu ukiona pia sisi tutafuata ile mwelekeo wa serikali na pia ile akitupatia yale ambayo njia sambamba ya kuhakikisha wale wananchi wetu wamehudumiwa zaidi.
Naam, Bwana Boniface, kwa usia wako kwa waathiriwa wa janga la njaa na baa la njaa na Wakenya kwa ujumla kipindi hiki, najua kuna masuala mengi ambayo yanawasibu Wakenya mbali na njaa, usia wako kwa Wakenya?
Sisi kama Wakenya tunajua ile hali yenye tuko nayo kwa sasa, ambapo ile wito wetu na pia ile tunaweza omba zaidi ni kuwa kama Wakenya tusaidie wenzetu. Ukiona yule ameathirika zaidi, shirika kama la International Rescue Committee wale wako katika mikakati ya mbele zaidi kuhakikisha ya kuwa tumepeana huduma ya dharura ile kwa wale ambao wanahitaji hiyo huduma sana sana ya kupata chakula, kupata maji. Na pia tunataka tushirikiane na serikali ya county, national government, tuhakikishe hii jukumu ambalo liko mbele yetu sisi kama Wakenya tumepatia ile usaidizi yenye inafaa, na pia wenzetu wamepata maisha mema, na tukuwe na nchi yenye iko na watu wako pamoja ambao wanashirikiana kusaidiana wakati wa mahitaji kama huu. Na hiyo ndio wito langu kwa Wakenya na wale wenzetu.
Naam, shukran sana Bwana Boniface kwa kuungana nasi. Asante.
Asante sana.
Amekuwa ni Bwana Boniface Odhiambo, afisa katika shirika la kimataifa la International Rescue Committee ambalo basi lasaidia wahanga ama waathiriwa wa majanga mbalimbali.
Jina langu ni Dickens.